Sasa nangu sinji nafanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Wewe ni mwewe. Nikokotee mawe. Nikutandika hapa hapa. Nitakufurumua. Hivi wewe unanichukuliaje? Yaani mimi nipike wiki nzima humu ndani. Alafu wewe Jumamosi na Jumapili ulale miguu juu, tukae na njaa muda. Mimi hilo swala siwezi kufanya.
Muuza maji, muuza maji maji.
Kama utaamua kuniacha niishi humu ndani, safi. Ila ukiamua kunifukuza, mabegi yangu hapo ndani utanitolea, utaniwekea hapo. Naenda na safari zangu.
Wewe Panju. Panju. Unajua Panju wako unaniletea dharau kweli wewe. Sasa tujamaliza kutangola wako unaondoka, unakwenda wapi sasa? Alafu wako unakitangola nkuchi kwamba amu ng'andi hamu munafuga kuku sijui alafu juzi nimerudi hapo wewe nje nimekuta umewasa video hivi. Alikuruhusu nani? Sasa utarudi hapa. Na siku lingine wewe mpaka ulale nje nji ukome.
Kuna kidogo.
Kidogo tu.
Zoya, unaninyong'onyesha.
Inatosha.
Jione ulivyokuwa kwanza. Jitahidi ule upate nguvu.
Nimekwambia inatosha.
Hivi unajiona unavyofika kweli wewe?
Alafu Bikauya yuko wapi?
Ah. Bibi yako yuko katika mizunguko yake. Si unajua mizunguko yake. Ah. Yaani saba imeisha bado unajifungia ndani tu. Kwa hiyo ndoa tamu.
Hamna mama, kawaida tu.
Haya, karibuni.
Asante. Mama, bila shaka huyu ndo Zoya.
Ndo huyo Zoya. Zoya mkwe huyo. Mke wa bwana Kipala ndo jiko lake hilo. Nimekuja na Bikawie. Siku ungekuwepo hiyo. Ah! Haya madavidavi.
Nimefurahi kumfahamu. Bikauya anajua kuchagua. Karibu sana mkwe.
Asante.
Basi niache nikapumzike. Maana hata sipo sawa.
Mjomba. Mama aliniachia maagizo kuwa ukifika hapa hakuna kuondoka. Uendelee kubaki hapa hapa na kama kujifungulia ujifungulie hapa hapa. Kuliko kwenda kule unatoa brand ya familia yetu. Unapita barabarani unauza uji mjomba. Hali uliokuwa nayo sasa hivi unatakiwa upate vacation. Sawa anko eh?
Sawa.
Basi ngoja nikusaidie. Maana naona kama kunyanyuka huwezi.
Wewe, hicho kikombe vipi?
Nataka nikakioshe.
Toka lini ukaanza kuosha vyombo humu ndani leo ikapo mara ya pili?
Mimi nilikuwa naenda kukiosha tu.
Weka hapa. Ikazo zile utauponza. Hiyo maana yake nini?
45.
Ndio nini?
Namba za wauni. Spanish so chewa so sio chewa so sio.
Kwa hiyo muuni.
Naam.
We muuni?
Sio muuni. Mtoto wa Bika huyo.
Sasa hizi
nzuri. Una shida gani?
Nimekuja kuongea na dadangu mara moja.
Oh, ni ndugu yako eh?
Okay. Mie hiyo hainihusu. Ninachoangalia mie ni sheria zangu mundani.
Ah, kumbe madam.
Alafu wewe, naomba unisikilize kwa makini. Hawa wageni wako wafikie hapa hapa nje. Ndani kwangu sitaki mtu kuingia ndani. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa madam.
Inaonekana madamu wako ni mkali eh?
Mkali wapi mbwa koko uliang'ati wala nini? Na ukali wake mimi unitisha 45 anibabaishi. Kinachonifanya mimi nanyenga nyenga kwa sababu hiki kibarua. Kama unavyojua tuna malengo mengi.
Aya bana. Nilipita hapa kukuambia kuwa nimepata kazi. Kwa hiyo nitaanza kesho.
Wow. Hapo umetisha sana dogo.
Lakini sasa natakiwa nipate kofia na kile cha kuvalia hapa mbele. Itabidi unazime pesa. Nikishapata mshahara wangu tu nitakulipa.
Basi sawa, hilo halina shida. Mimi ngoja nitaongea na huyu madam Mwarabu huyu, nitampangilia ndosi, akielewa fresh, akistendia hata baadaye baadaye, maana mshahara wangu itabidi ndo nipewe muda wote kuanzia sasa hivi. Akinipa tu hela mimi tunamaliza mdogo wangu, sijali.
Basi sawa. Nashukuru sana dadangu. Acha mimi nitangulie nyumbani.
Ah, Lastiboni huyo. Hivi huyu madam ananichukuliaje mimi? Anahisi mimi labda na shida sana? Eh? Ananipangia pangia kama mtoto. Mimi usinione niko getini hapo kwa mimi sijasoma. Sijaishia la 4B mimi. Mimi nimesoma na elimu yangu. Shida tuna changamoto hizi. Tusiletane madharau bwana.
Mke wangu, unajua ni muda sasa hatuna maelewano humu ndani. Yaani tumekuwa tukiishi kama wapangaji. Kila mtu na jambo lake. Huyu kaenda huku, huyu kaenda kule. Tunajisahau kama sisi hapa ni mwili mmoja tayari, mke na mume. Hivyo kama kuna tofauti zozote, tunapaswa kuzitatua ili tuishi kwa amani.
Tatizo lako Mjuba, wewe unapenda kufanya vitu vyako mwenyewe mwenyewe. Na kingine, unapenda kupayuka pasi ya kujua kwamba kitu kina ukweli au la.
Nisamee mke wangu, lakini nakuahidi kwa dhati kabisa safari hii nitajirekebisha. Yalopita si ndwele mama, nipe nafasi nyingine.
Unasemaga hivyo hivyo, lakini ni mwepesi sana kusahau. Juzi tu ulitaka kunipiga, wakati ulishasema hutothubutu kunyanyua mkono wako na kutaka kunipiga tena mimi.
Zilikuwa hasira tu mke wangu, sikukusudia kufanya vile. Na kuahidi kabisa haitojirudia tena.
Eti zilikuwa hasira. Hizo hasira zako hizo ndo zitakuja kukuponza sasa. Na usisahau wazee walisema hasira hasara. Lakini pia kuna kitu labda nikwambie Mjuba, mwenda pwani aulizwa akirudi.
Unamaanisha nini mke wangu? Maana nyie watu wa pwani mna misemo sana, hususan watu wa Tanga. Huo msemo unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, hauwezi kujua thamani ya kitu mpaka pale utakapokipoteza.
Vipi mpenzi wangu? Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Hamna bwana. Nimekuja kukuona mara moja. Basi wacha nirudi zangu kazini.
Okay. Alafu nimekumbuka kitu.
Kitu gani hicho?
Kwa nini usihamie hapa badala ya kukaa kule kwa Makonde, na ukizingatia kwamba nyumba yangu ni kubwa?
Hapana. Mimi ni mwanaume lijali. Mimi sio mtu wa kumtegemea mwanamke. Na anaolelewa ni Bibi Nteni, ila sio mimi.
Sijasema hivyo kwa ubaya. Najua muda utafika tutaishi pamoja. Hivyo naomba ufikirie. Ukiwa tayari utaniambia.
Basi sawa, wacha mimi niende. Au kuna la zaidi?
Ulivyo na macho kuniita, so siku so mchana saa 6.
Licha kwepo pepo baridi, joto lako linanifaa. Furaha yangu kwenye huzuni, rafiki yangu kwenye shida. Hata sijui nini ni amenipa, maana nampenda kupitiliza.
Nalia pole, nalia pole sana. Mimi nilijifanya nimepata, kumbe nimepatikana.
Mume wangu, njoo tule basi.
Achana naye. Kama ana njaa kweli angekuja hapa akanawa akala. Ila ukimwona amekaa hapo, ujue huyu ameshiba. Umeshazoea kubembelezwa na bibi eh? Sasa utakula jeuri yako.
Mume wangu, naomba basi unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea.
Una lolote? Na wewe ndo wale wale walosema wananipenda, kumbe mapenzi ya kweli hawana. Wale wale ndani Arnold Schwarzenegger, nje unajifanya batibu kuku.
Mume wangu, nikwambie kitu. Njoo tu, alafu ukimaliza kula kuna zawadi nitakupa.
Zawadi gani?
Njoo nikunong'oneze.
Njoo kaning'ata sikio, tamwambia mama.
Hamna, njoo.
Sasa
Haya mwenzetu, umemwambia kitu gani mpaka amekubali?
Vipi tena mkuu?
Mjomba. Mjomba.
Wewe mtu naye anaumwa upo bize na nyama.
Mjomba. Mjomba.
Ma!
Anko, abuju buju, anko. Anko. Mama! Mama!
Ni wewe tu chumu mzuri pu mamumu, Haisamu wangu ni wewe tu notawala akili yangu. Oh, oh. Ni wewe tu chumu mzuri pu.
Asante sana mpenzi wangu, maana nilikumisi sana.
Hata mimi nilikumisi pia.
Anjwan, fanya vote ila usije ukanisaliti.
Nitafanya ujinga wote, ila sitasubutu kumsaliti mwanamke nimpendaye. Pia nina ombi moja, naomba unitunzie tunda langu, asije katokea mwanaume mwingine akaja kalimega.
Usijali, hakuna atayeweza kumega tunda lako isipokuwa wewe tu.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Nafurahi pia, ndio maana nakupendea hapo. Wacha nikakuandalia chakula, maana najua una njaa sasa.
Usijisumbue tu, nitaenda kula huko mbele ya safari.
Baby, kwa nini uondoke hapa bila kula kati hapa ni nyumbani kwako?
Basi kama umeamua hivyo, mimi nani nipinge tena mpenzi wangu?
Nimefurahi kusikia hivyo. Wacha nikakuandalia chakula.
Safari yetu imejawa na furaha, mimi Nawe tunapendana, so sije kuniumiza. Dhahiri mpenzi utanichanganya, sikubali hata yapite masaa, bali nawe natabika.
Jamani, hivyo vipimo gani mpaka saa hizi? Eh? Si wanapima kitu gani sijaelewa bado.
Mama, kwani hapa ndo leba?
Wewe nawe unapenda kuropoka wewe. Leo unaingia wanaume. Hapa tuko odini.
Mama, nifuate ofisini na mazungumzo na wewe.
Sawa mwanangu, hamna shida.
Na wewe na unaenda wapi? Na hicho kipenzi chako kama askari wa kikoloni. Ametumwa sigara dukani na Mjerumani.
Nenda chooni.
Kubwa ndogo?
Kubwa.
Hebu kitulize hapo. Unataka kwenda kujaza choo cha watu. Lakini nini? Sasa inuka nikuone kama wewe ni mwanaume kweli.
Basi siendi.
Yaani mdogo wangu ulivyowaka kama princess kutoka kwenye ufalme fulani hivi. Anatoka jikoni. Umependeza sana.
Asante, ila sijakufikia wewe dada. Hizo nguo zako za ulinzi zinakupendezaga sana.
Mimi ndo pigo zangu hizi. Sio nguo zako unazoniletea gari, navaga tu basi nitafanyaje? Sasa dogo, usisahau uko mazingira ukoko ukoko nini, si unajua dambu dambu makulazi.
Usijali, nitakuwa naleta ubwabwa ili tuondoe bajeti ya chakula cha usiku. Ili pesa ya kula tuwe tunaweka akiba, au unaonaje dada?
Hayo ndo maneno sasa. Na safari hii lazima tuwe madoni, mtaa mzima watajua.
We, sio matajiri tu. Kama ninavyoona. Kitanda chetu pambe kizuri, nimekipenda hatari.
Yaani sasa hivi ili balaa nimeanza nalo tu. Si nilikuahidi, umeona mambo yalivyokuwa. Mimi ndo 45 mtafutaji achoki. Si tukitafuta tunawekeza, hatupotezi.
Mama, kwani wewe na yule mgonjwa mko vipi?
Ni mjukuu wangu.
Sasa kama ni mjukuu wako, kwa nini hamkumwaisha mapema kliniki? Ina maana haufahamu kuwa mjamzito akitimiza miezi 3 anatakiwa aanze kliniki?
Mwanangu, huyu mgonjwa mimi sijakuwa naye. Si unajua familia zetu za Vingunguti kwa Mnyamani, ugali mwogo na kisabu ndo ndugu yake. Migogoro kibao alikuwa kwa shangazi yake. Na ndipo matatizo alipoyapatia. Kwangu ameletwa juzi tu na bibi yake.
Mgonjwa wenu nimempima, nimegundua kuwa ana bed rest.
Sasa mwanangu, unavyoniambia sio wengine hatujasoma, unavyoniambia si baby rest, si baby roast, mimi nakuwa sielewi kitu gani hicho.
Bed rest ni ugonjwa ambao anapata mjamzito akiwa anafanya kazi ngumu kupitiliza. Hivyo ningewashauri kwa sasa asiwe anafanya kazi ngumu. Hata kubeba maji asibebe. Awe tu anafagia, anaosha vyombo, basi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Na kingine ningewashauri muwe mnampa matunda na mboga mboga. Maana nimempima, nimegundua pia ana upungufu wa damu.
Sawa mwanangu, hayo tutafanyia kazi. Lakini vipi, tunaweza tukaondoka naye mgonjwa wetu?
Hapana, kwa sasa hivi anahitaji uangalizi wa daktari. Kwa hiyo akikaa sawa, nitaruhusu muondoke naye.
Aya, asante.
Maji,